Linapokea wenye dhambi, lakini halilei wenye dhambi. Ukishakuja na mizigo yako mahali popote, yule mwenyeji anakupokea. Lakini jambo la kwanza kulifanya, atakutua ile mizigo aiweke mahali. Lakini ukifika mahali ukasema mimi mizigo yangu situi, nimefika lakini mizigo yangu nataka nisiitue, siweki chini mizigo yangu. Kuna uwezekano huyo mwenyeji akawa na mashaka na wewe kwamba si mgeni salama, una lako jambo. Hodi mzee Soteri, karibu. Sasa ngoja tukutue hiyo mizigo. Mimi nitakaa na mzigo wangu kichwani hivi hivi na nitaenda kulala nao. Na mkinikaribisha maji ya kuoga naenda nao bafuni. Utaanza kuwa na mashaka, huyu ana lake jambo. Lakini yule ambaye ni mgeni mwema ni yule ambaye akishafika na mizigo, unamwambia sasa mizigo hii tunaiweka store, anakwambia sawa. Maana mpaka anakuja kwako amekuamini kwamba mizigo yake kama ina gharama bado ataikuta gharama hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kanisa ni hivyo hivyo, unakuja na tabia zako mbaya, chafu, uliposhindikana umeshindikana, ulipowaumiza watu umeumiza, ulipoua umeua, ulipotoa mimba umetoa, ulipofanya kila ulichotakataka uliofanya ukafanya. Sasa unapokuja katika kanisa unapokelewa. Lakini ukishapokelewa, mzigo wa kwanza kukutua ni yale matapishi ambayo ulikuwa ukiutapikia watu. Unaanza kwanza kuogeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa na mavazi mazuri uvae. Yale uliyokuja nayo naambiwa hili vazi, hili utaendelea kuonekana muhuni. Kuna vazi letu mahali hapa. Ndio kila atakaye kuona atasema huyu anatokea nyumba ile. Vazi ni. Inawezekana kabisa unayoyaona unayadharau. Ukilala unaota unakufa, unadharau. Unaota unagongwa na nyoka, unadharau. Unaota unaenda shimoni, mbele kuna shimo, unadharau. Unaota mbele kuna giza, unadharau. Yale miale ambayo unaona nini? Ni swala la kujua kitu gani naona katika ulimwengu wa roho na kushughulikia. Na kama utaomba ukakataa hali hiyo ambayo wewe unayo, kila ukimwona mwanamke unasisimka mwili, ukiona mwanamke unasisimka mwili, na mwingine ukimuona usoni, kumbe ni mama. Alipokuwa hujamuona usoni unasisimka mwili. Ukishajijua kwamba mimi nina hali hii, si swala la kusema mimi siko hivyo maana sijaweza kuzini naye. Yesu anasema umekwisha zini naye. Inawezekana ndugu yangu, kila siku unazini, kila siku unaiba, lakini wewe unasema sijaenda guest mimi. Nisikilize nikwambie, ni swala la kuangalia ulivyo ndani yako, ndivyo ulivyo ndani yako. Kama ni kahaba, ndivyo ulivyo wewe, ni kahaba. Ni swala la kushughulikia ulivyo, unachokiona ndani yako, na ukikishughulikia, Yesu anachukua utukufu. Na mahali hapa pataendelea kuheshimika na kuinuliwa, na kila mtu atapaheshimu. Hakuna atakayeingia mahali hapa kwa dharau. Awe na hela, awe profesa, ataingia kwa heshima. Kwa nini? Mungu akikubadilisha wewe, dunia itastaajabu. Maana unajijua mwenyewe njia zako. Ni swala la kusema Mungu, niko hapa, najijua nilivyo. Kila ninapojitazama najiona mimi si sawa. Naomba unibadilishe. Naomba hiyo nguvu. Naomba Roho Mtakatifu. Naomba uwezo. Mungu anasema atakupa uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 35. Kabla ya kufanya jambo lolote, inua macho yako utazame. Kabla hujafanya kitu chochote, inua macho yako utazame. Hujafanya maombi, inua macho yako utazame. Ukitazama, mimi nataka maombi ya siku 7. Hizi siku 7 zikoje? Utaona ndani ya siku 7 kuna kikwazo cha mke pale, kitakutoa kabisa kwenye maombi. Utaanza kushughulika na kile kikwazo kabla hata hujaanza maombi.
Lakini utajisikia ndani yako kabisa ile siku sasa lazima niweze. Ukisikia unaweza, moyo wako ukakwambia naweza, ndivyo unavyojiona kwamba naweza. Ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo na utaweza. Ando ili mpate mahubiri, hamtayapata bure tena. Haikupita miezi miwili, kumbe ile ilikuwa laana. Afu sikujua, si na uchanga, si ilikuwa uchanga wa kihuduma nao ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kaja hasira nikaenda nayo hivyo hivyo. Kumbe nilikuwa ninatakiwa nibariki na wala sikufanya nini? Sikulaani. Nikajikuta nishaongea hayo, yaliwapata. Miezi miwili haikuisha, wale wote waliondoka. Na leo ninavyoongea leo ninavyoongea, wananunua bando ili kusikiliza mahubiri hapo. Na wana comment, tunaelewa. Aha, mnaelewa kumbe. Wekeni bando, sio rahisi rahisi tena. Bwana Yesu asifiwe. Wekeni bando. Na tutakapojenga tutaweka hapa viwango ambavyo watu watakaokuwa wanaingia hapa hakuna atakayepadharau. Bwana Yesu asifiwe. Hao mashemasi ukionana naye usoni unaanguka mapepo. Wamefunga, wameomba kabla ya Jumapili, wako sawa. Sio hivi unavyowaona hawa bado wanakunywa juisi kwa sababu sijaanza ukali. Ukiwauliza mwisho lini kufunga hawa tatu kavu mwaka jana ni kula tu. Angalia Kutoka 3:3 tumalize. Unachokifanya wewe ndio kibaya. Sio suala la kukaa tu. Siku nyingine sema nitachunguza kwa nini nalaumiwa bila sababu. Inawezekana hiki ni kijiti kinachowaka lakini hakiteketei. Utaambiwa na Mungu jambo la ajabu kwamba ofisi hii toka, kaanzishe yako. Nataka kufanya kuwa mtu mkubwa. Ndio maana nilikuletea hali hiyo pale katika ile ofisi. Wangekupenda usingepata akili hiyo. Nilitaka nikutoe pale, na ndio maana ukaona kila mtu anakulaumu. Lakini kama utakaa kutafakari, kwa nini mambo haya yananipata? Nikipata mimi pesa leo laki, leo laki ta, leo Jumapili laki pa, laki, laki kabisa. Mimi Alhamisi asubuhi kabisa, asubuhi kabisa mimi sina mia. Kwa nini? Leo nataka nikae nijue kwa nini kwangu mimi napata leo laki, leo laki, leo laki, ta laki. Mimi Alhamisi asubuhi sina mia. Ukikaa uyachunguze mambo hayo, Mungu atasema na wewe. Lakini wewe mpendwa, haujafika kuwa kama Musa. Musa alipoona mambo yasiyofaa, mambo yanaendelea, mambo yana vijiti vinavyowaka, aligeuka akachunguza, akasema nitageuka nione maono haya. Kwa nini hichi kijiti kinawaka tu hakiteketei? Kwa nini kila hela ninayoipata na matatizo ndio yanainuka? Kwa nini lile? Kwa nini hili? Mungu anakuonyesha ishara.
Maadui zangu waliponiandama, wewe uliangusha mara moja. Upendo ni mwingi sana, hakika Bwana wewe ni mwema. Maadui zangu waliponiandama, wewe uliangusha Upendo wako ni mwingi sana, hakika Bwana wewe ni mwema.
Nikikumbuka yote uliyoyatenda Bwana, Bwana, hakika wewe ni muweza wa yote,
Njia zako Bwana hazichunguziki, nimevuka vilindi vya maji.
Ukitenda Bwana kuna mfano.
Hakika Bwana haulinganishwi.
Umenitoa
Umenitoa
Hakika Bwana wewe ni mwema, umenitoa